Jina la Bwana Yesu. Tunasoma neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, nami nawatangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee wenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lilindeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kwa wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakaporidhishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Amen. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Amen. Tumepewa kutafakari neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango wa 10 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Basi Yesu aliwaambia tena, amen amen nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen. Wapendwa, katika dunia hii kila mtu ana kitu.
Anachokitegemea katika maisha yake. Kila mtu anacho, anajua hajui, lakini kila mtu kuna kitu anachokitegemea katika maisha yake, kwamba hicho kikiwepo, anaona ni usalama wake, ni ulinzi wake, ndio baraka zake na kila kitu. Kila mtu anacho. Mbaya sana, kuna watu wanakuwa raia wa vitu viwili. Anaonekana kanisani, lakini kuna kitu kingine ambacho hicho kikikosekana bado haina maana. Kwa hiyo hapa anakuja tu kujionyesha kwamba tumekwenda kanisani, lakini kuna kitu kingine ambacho hicho kimnyang'anya, anaona kama umemnyang'anya maisha. Kitu hicho kikiwepo, anategemea kimlinde, kimchunge na pengine pia kimlishe. Na wengine wanategemea vitu tu vilivyokufa. Biblia inasema vitu ambavyo havisemi, hirizi ya bibi, sijui pete ya nani, sijui pete kutoka Freemason, naambiwa vaa hiyo ndio nani yako. Hiki kikiwepo kwake ndio maisha, kwake ni usalama. Lakini naomba nikuambie asubuhi hii, vitu vyote nje ya huyu mchungaji mwema Yesu Kristo, mwisho wake ni maangamizi na mauti. Vitu vyote vinasaidia kwa muda, kwa kweli vinasaidia. Maana nikikwambia visaidii, nawe kama umeenda kwa mganga akakwambia ukifanya hii biashara itaendelea, si utaona ulifanya, lakini mwisho wake ni maangamizi. Wengine mko kwenye maangamizi tayari, mnahitaji kutolewa huko. Siku ya leo ni ya kuwatoa watu huko kupitia ujumbe wa neno hili. Mko kwenye maangamizi tayari, kama ambavyo tutaona baadaye katika somo letu hili. Wapendwa, usitembee na roho ya mauti katika maisha. Yuko Yesu mwenye uzima. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hivi kama kuna mtu mwenye uzima tele, huyu mwingine ananiambia nini hapa? Vitu hivyo unavyovitegemea, naomba nikutangazie, mwisho wake ni maangamizi na mwisho wake ni mauti. Kama unategemea kitu kingine chochote nje ya huyu Yesu anayesema mimi ndimi mlango, mimi ndimi mchungaji mwema, hicho kitu kitakuangamiza. Ninakupa nafasi leo ufanye toba, ikiwa vipo vitu umevishika, umevipokea na ambavyo unaona vinakusumbua na hujui namna, ni vizuri kuviachilia, uchukue huyu mwenye uzima, kisha uzima tele, na akusaidie sasa katika maisha yako. Haleluya! Na tumegundua hivyo, kuna watu wanategemea vitu jamani. Kwa hiyo watu wako hapa, wako ibadani, lakini kuna watu wametegesha vitu vingine vya kuwavuruga watu wengine hapo hapo, na wewe hujui. Sasa usipomshika huyu Yesu mwenye uzima, wewe si kondoo wa Azazeli tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Mfalme Daudi alikuwa na majeshi ya kuweza kumlinda, na kama ni mambo ya magonjwa, madaktari kwa mfalme hawakosekani. Kama ni chakula kwa mfalme kipo. Lakini Daudi hakuona majeshi kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, akawaacha hapo, endeleeni kulinda huko shauri yenu, ninyi mnaweza mkaomba mkaniua hapa, lakini mimi ninaye mchungaji mwema. Na andiko anasema Mungu ndiye mchungaji, hunichunga na kulilisha kundi lake. Bwana huchunga na kulilisha kundi lake. Daudi aligundua hili mapema, na ndipo anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Na huu wimbo tuliimba mwisho wa kuabudu, akasema mwishoni mwa zaburi yake, nami nitakaa. Tujue wale waliotegemea vitu mwisho wake ni nini, waliotegemea Mungu mwisho wake ni nini. Kuna Daniel 14 mpaka 18 katika kitabu cha Daniel 3:14 mpaka 18 tunakutana na vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu akaiweka pale, akasema watu wote waisujudie sanamu hiyo. Alipoweka sanamu, vijana wakakataa. Unajua, aliwatupa kwenye tundu, kwenye nini? Kwenye tanuru ya moto, tupa kule, moto ukawa feni. Hebu sema moto ukawa feni. Wakakaa kule kama vile wako kwenye nchi ya kawaida.
Bwana asifiwe. Na wakatolewa wa wazima. Unajua kilichotokea kwa Nebukadneza? Kitu kilichotokea kwake, Mungu akamwambia utakwenda porini, utaishi na wanyama mpaka utakapotambua aliye juu ndiye anayetawala. Sema amina. Mpaka utakapotambua aliye juu ndiye anayetawala. Wengine mko porini wala hamjui. Mahangaiko ulionayo sio ndio maisha yako, ni kwa sababu vitu unavyovitegemea ukimwacha huyu Mungu. Maana yake uko porini mpaka utakapotambua aliye juu ndiye anayefanya nini? Anayetawala. Labda hapo tusome Danieli 4:25. 4.
Mstari wa 25 Biblia inasema ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama na wakondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyakati saba zitakupiga juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye.
Ndiye anayetawala. Amen. Aliye juu ndiye anaye, aliye juu nani? Shaza na Danieli. Danieli 5.